Yusufu akaota ndoto. Hebu sikia.
Akawapa ndugu zake habari,
Akawapa ndugu zake wa mbali,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Watakuchukia.
Akawaambia, tafadhalini
Akawaambia, tafadhalini
sikieni ndoto hii
sikieni ndoto hii
niliyoota.
niliyoota. Akawaambia, sikizeni ndoto hii niliyoota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani,
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani,
kumbe mkanda wangu ukaondoka,
kumbe mkanda wangu ukaondoka. Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa, uko na imani, unaambia mandugu zako shida yako, unaambia ndugu zako maono yako, unawaelezea vizuri. Pastor Monica, Pastor Naomi, unawaambia shida zako, niko hivi, niko hivi, kumbe wanakata maono yako.
ukaondoka ukasimama,
Ukaondoka ukasimama, na tazama
na tazama mikanda yenu ikazunguka,
mikanda yenyu mkanda wake ukakatika,
wake ukaondoka ukasimama,
wake ukaondoka ukasimama,
mikanda yenu ikazunguka,
mikanda yenyu ikazunguka,
ukazunguka wangu,
ukazunguka wangu,
ukaondoka ukasimama,
ukaondoka ukasimama.
na tazama, nimerudia, sorry,
Na tazama mchungaji,
ikainama mbele ya mikanda ya wangu. Tarudia 7. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda 7, mikanda shambani.
Pastor, angalia juu. Oraini.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani,
Tazama, sisi tulikuwa tunafunga mkanda shambani, kumbe
kumbe mkanda wangu ukaondoka ukasimama,
mkanda wangu ukaondoka na ukasimama. Mkanda wangu, mkanda nini Reverend?
kitu ambacho kimefungwa.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Na tazama, mikanda yenu
Na tazama mikanda yenu
ikazunguka ikainama
ikazunguka na ikainama mbele ya mkanda wangu.
mbele ya mkanda wangu. Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia,
je, kweli wewe utumiliki sisi?
je, wewe utatumiliki sisi? Ni kama vile watu wengi wanaongea mabaya kwako, mambo yao inaanguka. Wakati uko ndani ya kanisa, wewe unaenda ukinawiri, mambo yako yanakuwa sawa, mikanda yako, mkanda wako unasimama, wao hausimami. Wanakuja wanasema wewe uko na majini,
Nawe utatutawala sisi?
mganga. Sasa wanasema wewe ni mganga, wewe ni mtu wa Masonic, wewe ni mtu unatupa busura, wewe ni mtu unatupa juo, wewe ni mtu utawekelewa. Kubali. Wakati wanasema uko na majini, sema amen. Mradi usifanye venye wanasema, sema haleluya. Maana hata Yesu alimtukana, wewe ni nani? Haleluya. Wakati wanasema ulilala kwa masoni, sema haleluya. Omba ukisema Jehova, asante Bwana, wewe ni Mungu. Hakuna mtu. Niliambia nyinyi juzi, hakuna nyota ya kuwekewa na mtu. Fanya kazi. Ona watu wanakimbia, waezeke mtu. Unakuwa tu pasta mkubwa anaenda. Wacha kudanganyika baba. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi na hiyo Mungu atabariki kazi yako. Unaona nawiri. Hakuna kuongezewa nyota. Nani amekudanganya? Imeandikwa wapi kwa Biblia? Wacha usikie Yusufu, eh?
Nawe utatutawala sisi?
Nao utatutawala sisi.
Wakazidi kumchukia
Wakazidi kumchukia. Lazima watu wakuchukie mpendwa, lazima ukataliwe. Ndio ona watu wanawacha utumishi, wanaenda wanajiongezea vitu vingine, nazo hizo vitu zinarudia watoto wako, zinarudia wazazi wako. Unaanza kuitishwa, nipe mtoto wa kwanza. Kama saa hii niambiwe nipeane Jacob, huyo mtu anakuwa ameniua. Usikie nikiambiwa leta Ezra, na Ezra kangu nakapenda sana, kitinda. Ama lete mama yako mzazi, mama yako ako nyumbani Septemba. Lete mama yako ndio utajiribu kuwa na magari. Wacha ikae. Kwa Yesu kuna mali. Kwa Yesu kuna baraka. Kwa Yesu kuna pesa. Kwani shetani ametoa hizo wapi pesa? Pesa ni za Mungu. Hata shetani Mungu ndiye alimuumba. Ni vile alienda akajiinua, akakalia kitu cha Mungu, akaona kwamba yeye ni yako. Na ndio unaona ukiwa mwimbaji, chunga sana, maana shetani alikuwa anaimba kuliko wewe.
kwa ajili ya ndoto yake
Kwa ajili ya ndoto yake na kwa ajili ya maneno yake.
na kwa ajili ya maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine,
Tena akaota ndoto nyingine,
akawaambia ndugu zake,
akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11
akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikininamia.
zikiniinamia. Hebu pasa ngoja, usipee mtu maono yako. Mesha, usipee mtu maono yako.
Bado.
Wakati unampea maono wako, anakupangianga, anakuwa mbele yako, wewe uko hapa, yeye anakuwa karibu na mlango ya kanisa. Anaanza kufunga baraka zako, hautazifikia. Sio wote unayewaambia destiny yako. Hata saa hizi sio wote unaweza waambia niko na gari, watakuua, utapata ajali. Sio wote unaambia unaenda kujenga nyumba nyumbani, hautajenga. Mwenye unapigia simu ni mama mzazi, unamwambia baba, mama, ako sawa, mama, ninakuja nimenunua mabati nakuja kujenga nyumba. Saa hiyo simu haina network, anapanda juu. Iwacho nade? Asipige, hiyo network inataka. Iwacho nade mama? Obora sina. Oraugatia. Atunakuja kujenga, mchawi anasikia. Anakuambia nitaona. Unamwambia ninakuja tarehe 10. Mabati utauza yote. Umemwambia nimenunua gari, na yeye mtoto wake hana gari. Usipatie mtu wote, hata mchungaji usimpe destiny yako. Don't trust mwanadamu. Siamini mwanadamu, amini Mungu. Kuwa na siri. Na ndio nasikia tunaambiwa tukuwe na hekima na maarifa. Wacha kutoa mambo yako mbele ya watu, hawasikii vizuri, maana hao ni failure, na wewe ni mtu wa kusonga mbele. Ukiambia mtu mwenye ana fail, hata wewe utaanguka. Ukiambia watu ya kwamba ninasonga mbele, watakurudisha nyuma. Songa mbele na maono yako. Haleluya! Songa mbele. Push. Push maono yako. Usingoje upushiwe na mtu. Kuwa na siri. Tulikuwa kwa nyumba yetu Karabara. Kulikuwa na party ya Judy. Mungu akatumaina mlima tukafunga. Tukarudi nyumbani. Judy alikuwa anasoma boarding. Akasema kwamba mama, nataka party. Tukanunua keki. Tukafanya party kubwa sana. Sasa Roho Mungu alikuwa ametunenea kwamba tunanunua ploti. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya 10,000 Shabab. Tukaambia tunanunua ploti. Reverend akasema na tunatoa wapi pesa? Tunatoa wapi? Kaenda kaambia Mungu. Mungu ameniambia nitanunua ploti. Akasema, Ploti. Nakuru. Wewe umejipata hapa, umetoka Elbago. Ukuje hapo ununue ploti. Hauwezi, hapa ni shamba la mawe.
Waluhya wenye hawajuangi ya kwamba wanataka tu shamba za wazazi wao ndio watazikwa huko. Toa ujinga hapo, tafuta maono yako ya mbali. Wacha kusema shamba ya nyumbani watazikwa nao. Hata baba yako alitafuta, pia wewe tafuta. Hiyo ni nyumba tu yako ya kuweka isimba, mahali pa kwenda na wageni wako nyumbani. Lakini ukiwa town, papanua maono yako.
10 akawaambia baba yake na ndugu zake.
Akawaambia ndugu zake,
Baba yake na ndugu zake.
baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamwambia,
Baba yake akamwambia,
ni ndoto gani hii uliota?
ni ndoto gani hii uliyoota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia hata chini?
hata chini?
Tutakuja kukuinamia mpaka chini.
Ndugu zake wakamsujudia,
Ndugu zake wakamuinamia.
bali baba yake alihifadhi lile ndoto.
Bali baba yake alihifadhi ile ndoto.
Sorry, 11.
11.
Ndugu zake wakamsudu,
Ndugu zake wakamzuru,
lakini bali baba yake akahifadhi ile ndoto.
bali baba yake akahifadhi. Ndugu zake wakakataa, ndugu zake wakamshutumu, ndugu zake wakamwekelea maneno, ndugu wake wakamsema, hata walimchoma, walimbeba, walimsukuma. Sasa ngoja tena hujaiona kwa kanisa.
Acha tuone.
Kwa kanisa wakati tunasema nitaenda kupaka mchungaji mafuta.
Acha tuone.
Wewe umenipata hapa. Mimi ndio kusema mahali hapa. Wewe ni nani? Umenipata hapa unasonga mbele, nikakuja hapa. Haleluya. Amen. Unafanya. Wanaitana vikundi karibu watu 6. Huyu amekuja sana. Muweke chini. Ni yeye ni nani? Sisi hapo tunakaanga hivi. Tunakaanga hivi. Hapa sisi ndio kusema. Wewe ni nani? Yaani sasa umehubiri kabisa injili imeingia watu sema. Unaona pale sasa alikuwa anaingia tu. Wakati umeingisha watu unasema haleluya. Anasema. Yaani anataka kusikia hiyo, anaambia watu. Tena unakanya hiyo. Tena ukiwa na mchungaji mwingine tena kufanyia tu. Mabilo neno bila mkate. Anabarikiwa. Toka kanisa yangu enda. Maana umefunua yenye anafanya.
Zaburi 30, Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi,
Katika malisho majani mabichi,
kando ya maji ya utulivu
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
huniongoza.
Bwana asifiwe. Bwana ndiyo mchungaji wako. Yusufu alipopeana maono yake, mandugu zake walikataa. Unaweza kuwa ndani ya kanisa upeane destiny yako, upeane maono yako, wakati inakosa kwenda vizuri, maana wewe ndio umeambia watu maono yako. Sasa maono yako inakosa value. Kuna kijana yangu anaitwa Vini, sasa yuko Nairobi, alifanya harusi. Siku moja tukamwombea akapata kazi Lodwar ya kupiga keyboard. Alikaa huko miezi 3. Akapiga keyboard sana. Anatuelekeza tu venye anaendelea. Dereva naye anampatia moyo. Akaendelea, akapewa 40,000. Elfu naye alikuwa amekaa hajawahi shika 40,000. Akasema anarudi nyumbani. Wakati alifika Kitale kwa daraja, akaanza tu kujishuku hiyo pesa. Anatembea 40,000 nafanya.
Maono yako usipatie mtu. Akaanza kuambia watu kujeni, niko na 40,000 hapa. Kuja niko nayo hapo kwa mfuko. Haleluya. Akaanza kujishuku. Anataka kukojoa, anataka kwenda hoteli kutoa, tena anajitoa, anaanza kuhesabu ni 40,000 kweli. Na ni yeye peke yake. Sasa pale kwa daraja Kitale unakuwa na waizi. Kwa stage unakuwa na waizi. Wako na harufu ya pesa. Akaambia kijana kuja. Nenda hapa. Nenda Nakuru. Oh, hii sio gari ya Nakuru, kuja pale. Unaweza kuwa na maono mazuri ya kusonga mbele na shetani anakuja anapindua maono yako, anakupeleka huko. Haleluya. Kuliko aende mbele na 40,000 yake alienda hivi. Akapelekwa karibu na daraja. Alikuwa kutoka stage, akatoka stage akaenda karibu na daraja. Nyuma ya maduka akapelekwa nyuma. Alifanya namna hii. Yaani tena sio speed, unajua ni mtu mrefu. Akasema nini? Kaa chini. Wakamtolea bunduki, kaa chini. Toa yenye uko na. Nilikuwa nimempea simu nyingine kubwa sana smart. Tablet mzuri sana. Akaambiwa kaa chini, toa kila kitu. Yeye mwenyewe ndiye alianza kutoa simu, akachukua pesa yake akawapea, akawamwambia ilikuwa pesa ngapi? 40,000. Sikuwe mjinga. Sema sikuwe mjinga mimi. Akanyang'anywa kila kitu. Samaki yenye alikuwa anatuletea Roma ikaendea mahali pale. Tukangojea samaki. Nikapika ugali mapema, maana alikuwa amesema anapika mapema. Nikiwa shamba, maji iliendelea, sioni samaki. Ikabidi nipige mchele, nibadilishe story niweke mchele. Bwana asifiwe. Aliponyang'anywa zile pesa, akaanza kutupigia simu tumsaidie hata transport ya kurudi. Usipee mtu maono yako. Itafika njiani watakunyang'anya. Itafika njiani hautasonga, utabadilishwa maono. Kama uko na kipawa cha unabii, endelea kufanya kazi ya Mungu, utalipwa. Kama ni mchungaji, endelea kuchunga kondoo za Mungu, utalipwa. Maana kuna mtu atakayekulipa, sio mchungaji wako, mchungaji aliye mbinguni ndiye atakulipa. Endelea kuelekeza watu kwa ufalme wa Mungu, usiwafanye wakufe. Tengeneza njia yao, Bwana atakubariki. Simama na miguu yako. Taka wimbo ya kutoa sadaka. Sikuwe mjinga. Wakati unaenda kutoa kanisani, usihesabu nani anachukua hiyo sadaka. Kuna watu walikuwa hapa, watoto wangu wanawajua, wachungaji walikuwa wazuri sana. Kuna mtu alikuwa mahali hapa, alikuwa mzuri sana na biashara kubwa, akaona Mombasa ndio kuzuri. Watu wengi hapa wanamjua, wanawajua ni wanani na nani. Wakasema sadaka zao hawawezi toa kwetu, na wakachukua mguu wakaenda Mombasa, transport kwenda na kurudi. Yaani naongea, ukitoa sadaka uinue juu kwa Mungu, sio mimi ununulie. Wakaenda Mombasa, wakapewa kitambaa, taulo kama hii, wakaambiwa waanze kukula. Unatoa moja ukikula, atio unatoa laana. Unatoa ingine ukikula,